Hakuna kama wewe. Twainama tukisema hakuna kama wewe, twasogea mbele zako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Twaja mbele zako Bwana, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Naomba niwakaribishe kwa neno la mchana wa leo, na naamini ya kwamba itakuwa faida kwetu na kwa watoto wetu, na naomba hiyo neno ambayo tunaisoma iwe kama tunaisoma kwa sababu tunahitaji Bwana aweze kutuongoza. Naomba tuingie moja kwa moja kwa neno la Bwana ambao iko kitabu ambacho cha Ezekiel 37 verse number 10. Ezekiel 37 verse number 10. Sikia vile Bwana ambao anataka kusema, na kabla tuingie kwa hiyo neno, ningeomba tuombe. Baba, ni asanti kwa neno hili ambao tunahitaji kuisoma, sababu neno lako ni uzima, ni uhai, ni afya na hata ni ushindi kwetu, na hata hiyo neno linakuwa hata chakula kwetu, ambapo ni za kiroho. Tunasema asanti. Tunaposoma neno lako, wanayesikiza neno hili kama vile Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Twaomba ukawa Mungu mwema juu yetu na kutuongoza, na hii neno ikawa faida kwa mtu yote atakayoisikiza, na ikawa ambapo ni iko na uwezo na mamlaka hata ya kutusaidia. Tunapoisoma tuomba Yesu ukatuongoza. Kwa jina kuu la Yesu tuomba na kuamini. Amina. Naomba nisomewe neno na mwenye anasoma naomba nimpe nafasi. Karibu.
Asante. Ezekieli 37 mstari wa 10 nasema hivi: hivyo nikatabiri
Hivyo nikatabiri
kama alivyoniamuru Bwana,
kama alivyoniamuru Bwana,
nayo pumzi ikawaingia,
nao pumzi ikawaingia,
wakawa hai,
wakawa hai,
na wakasimama kwa miguu yao,
na wakasimama kwa miguu yao,
jeshi kubwa mno.
Jeshi kubwa mno. Asante. Naomba tusemesane neno la Bwana kuhusu uwezo na mamlaka ya Mungu. Maandiko haya inaongelea kuhusu mifupa mikavu, ambao mifupa mikavu ilikuwa haiwezi ikaweza kuongea, ama mifupa mikavu ni mifupa ambapo imekauka na imemwagika nyama na imeweza kuwa ni misoga, yaani ni mifupa ambao hata umbwa awezi akaweza akaichukua, kwa sababu hiyo mfupa haina nyama yoyote. Hata umbwa yenyewe hawezi akaguza ile mfupa, sababu nasikia inaambiwa ni mfupa mikavu, ni mifupa ambapo haina tegemeo, ni kitu ambao hata ukiona kitu ambao dogi imeikataa, ni kusema ni kitu ambapo hakina faida. Lakini maandiko inasema vizuri, baada ya hii mifupa mikavu kuwa haiwezi kuwa inatamanika na kitu chochote ama mnyama yoyote haiwezi akaitamani, ni kitu ambao kimeisha. Maandiko inasema vizuri kwamba hiyo mifupa mikavu ikawa Bwana amepeana tumaini kwamba hiyo mifupa mikavu kulingana na desturi ya uwezo wa kiungu, kupitia uwezo wa Mungu, hiyo mifupa mikavu Bwana akatuma nabii aende akaizungumzie, aende akaiongelee, aende akaiambia ya kwamba bado kuna tumaini ya ile mifupa kurejeshewa uhai wake, kurejeshewa nyama zake. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akatuma mtumishi wake nabii Hezekia akamwambia, enda Ukaambie hii mfupa mikavu na ukaitabirie ya kwamba itarudi tena, itafufuka tena, itaendelea na maisha mazuri, itaweza kufufuka, itaweza kuinuka kiango. Nataka kuongelea ndoa ina tumaini. Kama mifupa mikavu inaweza pumuziwa pumzi ya uhai ya Mungu mwenye ako ndani yetu, na hiyo mifupa ikaweza kupata nyama, ikaweza kupata uhai. Naongelea mtu ambapo anaona ndoa yake haina uhai, ndoa yake inaenda kufilisika, ndoa yake inaenda kupata divorce. Naongelea mtu ambao kazi yake inaisha, kazi hii yako inaisha, kazi hii yako inaisha, haina tofauti na ile mifupa. Naongelea mtu ambapo labda kazi yake imemalizwa, labda kazi yake imeisha. Naongelea mtu ambao anachotwa na loan. Naongelea mtu ambao amefika mwisho wa maisha, ambao anaona heri kufa kuliko kuishi. Nataka niongelee mtu ambao ametupa tumaini. Nimwambie Bwana anakuja kwako ili aweze kukupumzia pumzi iliyo hai, ili hiyo pumzi ikipuliziwa ndoa yako irejeshwe, ili pumzi hiyo ikipuliziwa kazi yako irejeshwe, hiyo pumzi ikipuliziwa maisha yako ibadilike, hiyo pumzi ikipuliziwa magonjwa ikaondoka, pumzi ikipuliziwa ukapata favor kwa Mungu, ukapata kibali, ukapata amani, ukapata furaha, ukapata kustahimili, ukapata kufuka tena. Maandiko inasema vizuri, hiyo mfupa mkavu uliweza kurejeshwa, uliweza kurejeshwa, uliweza kurejeshwa, mifupa mikavu ikawa iko hai. Nataka niombe nguvu za Mungu ziliyesaidia mifupa zikarudi, zikapata nyama, zikapata pumzi, zikapata uhai. Huyo Bwana bado ako hai na ako na uwezo wa kuturejeshea uhai huyo tena, ako na uwezo wa kuturehemu tena, ako na uwezo wa kutusaidia. Hiyo pumzi ambapo zilipulizia hii mifupa, bado hiyo mdomo iko ya kutupulizia na sisi ambao tumetupa matumaini tukapata matumaini. Wewe ambapo umetupa tumaini ya ndoa, ambia Bwana hizo pumzi ziliyepuliziwa kwa mifupa mikavu na ikaweza kupata nyama, ikaweza kupata afya, ikaweza kufufuka, mifupa mikavu ikaweza kurudiana mfupa kwa mfupa mwingine. Watoto wako hawaelewani, Bwana ako na uwezo wa kuweza kuwashikanisha, wakaweza kuelewana, wakaweza kukula pamoja, wakaweza kukunywa pamoja. Familia sielewani, ndoa hamuelewani, hiyo ndoa kuna uwezekano ya Mungu kuingia ndani na kuirejesha tena. Magonjwa ambapo haina dawa, ambapo haina tiba, mifupa hiyo magonjwa, Bwana ako na uwezo wa kukuondolea hizo magonjwa. Wewe ambao unasumbuka na mambo kama hayo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bwana anazungumza na anasema vizuri, njoo kwake akurejeshe hicho kilichopotea, akurejeshe hicho unaona kikiwa kigumu, akurejeshe hiyo ndoa ina amani, akurejeshe uzima wako ambao ni wa mwili yako, aweze kutuma miguu zako uponyaji kwako. Wewe ambao umelemewa na magonjwa, unameza dawa na masaa, njoo kwa Yesu akuondolee mizigo ya kubeba madawa. Wewe ambapo unabeba mabagi na madawa, mabagi na madawa, si wewe wa kwanza kuombewa, si wewe wa kwanza kuombewa. Kuna watu wengi ambao Bwana tumeona Bwana akitenda. Njoo kwa Yesu ambao ako na uwezo wa kurejesha kilichopotea. Bwana, njoo kwa Yesu akurejeshe amani iliyopotea. Njoo kwa Yesu akurejeshe furaha iliyopotea. Njoo kwa Yesu akurejeshe kicheko. Kuna watu ambao kicheko yao iliendaga, waezi akacheka, kicheko iliweza kwenda. Lakini kuna Bwana anarejesha kicheko. Kuna mtu ambao smile yake, smile iliweza kupotea. Kuna Mungu anarejesha smile. Njoo kwa Yesu akurejeshe vitu zile zilizopotea, kama alirejeshea hao hiyo mifupa uhai wake, Na akaezea hiyo mifupa nyama, na mfupa kwa mfupa ikarudiana. Bwana ako na uwezo wa kurejeshea vitu zako ziliyepotea. Ya maana ni uokoke na umwamini yeye. Sababu hatuongelei Bwana ana uwezo, tunaongelea Mungu ambao ako na uwezo, ambao tumeona akitoa watu kwa vifungo za dawa, akitoa watu kwa vifungo za kutokuolewa, akitoa watu kwa vifungo hata ya mambo magumu zaidi, hata hatuwezi tukaitaja mambo magumu zaidi, lakini Bwana anafanya. Bwana anaondoa mambo zote. Bwana anachange maisha ya mwanadamu, inaweza ikabadilika na mambo inakuwa ni mambo zingine, sababu Yesu alilipa deni pale msalabani. Nguvu ziliyerejesha mifupa mikavu, bado hizo nguvu zinatafuta aliyo tayari kuzipokea. Nguvu zilizorejesha mifupa mikavu tumeziona hata kwa nyumba zetu zikifanya kazi, tumeziona kwa watoto wetu, tumeziona kwa sisi wenyewe, zimetenda kazi kwa sisi wenyewe, tenda kazi kwa wengine, tumeziona zikitenda kazi. So kwa Yesu, hiyo nguvu za Bwana, hizo nguvu za Bwana Yesu zinaweza kufanya kazi kwako. Wacha Mungu amani akubariki unaposikiza hiyo neno, na mifupa mikavu, na mifupa mikavu iliyorejeshwa uhai. Bwana, kumaanisha Bwana ako na uwezo. Mifupa mikavu kurejeshwa uhai, na hicho kinayokusumbua hicho chako ni kitu cha ndogo zaidi ukimwamini Mungu. Ni ndogo zaidi ukimwamini huyu Jehova, ukimwamini huyu Simba wa Yuda, ukimwamini huyu muweza, ukimwamini huyu jemedari, ukimwamini huyu Bwana atakufanyia mambo ambayo hata watu hataamini, mpaka watu wa jamii yako hataamini. Iwe ni ugonjwa gani, iwe ni shida gani uko nayo, Bwana amenituma kwako nikwambie, anaweza kukubadilishia na anaweza kukufanyia na anaweza kupeleka glory ingine. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, Bwana atakutendea. Asanteni, Mungu amani awabariki na watende mema. Hiyo neno na kuombea iwe faida kwako na kwa uzao wa tumbo lako na kwa boma yako na kwa kazi yako na kwa nyumba yako. Asante.